Nataka kusema hivi, tumekuwa katika by election ya Msambweni, lakini tumeona mambo ambayo tujaiona kwa chama cha ODM. Juzi tuliona Sultan Joho akikampeni akisema yeye ndio kingpin wa Pwani, lakini ile kitu tumeona aibu kubwa sana. Kwa mimi nataka niambie Sultan Joho, siasa ya kifua, siasa ya chuki, siasa ya kujipiga kifua wachana nayo. Enda huko Coast usikie watu wa Coast wanasema nini. Wajaluo wanalia, Waluhya wanalia, Wagiriama wanalia juu yako. Kwa hiyo mimi nataka niambie Sultan Joho, umeangusha watu wa ODM, wewe ndio ulikuwa kama kinara kuhakikisha kwamba hiyo constituency tunachukua, lakini you have failed us. Ya pili ni wale ma MCAs ambaye ni wa ODM pale Msambweni wametuangusha, walinunuliwa na Tangatanga, wakapatiwa pesa, wakatusaliti. Kwa hivyo I want to appeal to ODM. Hao ma MCAs wanafaa watolewe kwa chama. Huwezi kuwa unakula pesa ya chama alafu kesho unasaliti chama. Ya tatu, mimi nataka kusema kwa chama cha ODM, lazima tukue serious kwa mambo ambayo tunafanya. Tumeona aibu kubwa sana. Hata sasa sisi tuko sahi, tuko Mombasa, tumeshindwa kwenda Nairobi kwa sababu gani? Tunaona ni kama Nairobi ni Uganda, ni mbali. Kwa hivyo mimi hapa I want to appeal to ODM. Tafadhali tutengeneze chama. Raila Amolo Odinga, tengeneza chama yako, watu wasiharibu chama. Ya mwisho nataka kupatia shukurani Secretary General wa chama kwa kazi ambayo alifanya jana, mama wa county Esther Muthoni Passaris, Imran Okot kutoka Nairobi na Saido ule kijana wa Mombasa. Na wale wabunge ambaye walikataa kukuja kusaidia mambo ya Msambweni, mmetuangusha sana. Ona wale watu wa Tangatanga wamekuja kununua watu kutoka mbali. Ule bullfighter wa kupiganisha mang'ombe alikuwa Msambweni. Ule Oscar Sudi alikuwa Msambweni. Ule Korir wa Nairobi alikuwa Msambweni. Wale wabunge ambaye wakukuja Msambweni, mumeangusha chama cha ODM. Kwa hivyo I want to appeal to ODM. Lazima tukue serious, lazima tufike mashinani tujue shida watu wa mashinani ni nini. Huko Mombasa kuna shida, tusidanganyane. Mombasa kuna shida kubwa sana kwa mambo ya ODM. Ukitembea ukisikia wafuasi ambayo wanaongea wa chama, mambo yamebadilika. Kwa hivyo nataka tuambie chama cha ODM, you must be serious na tuone tutapeleka chama mbele. Nikimalizia nasema asiyekubali kushindwa si nini?